Ipo. Shukuru Bwana tena kwa kinywa chako wewe uliyeko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya redio, kwa njia ya TV online. Hebu mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku hii. Tazama, ni juma jipya, ni juma la kipekee katika wiki hii ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Tazama, mioyo yetu imejawa na shangwe na mashangilio. Ni wewe peke yako umetupigania, umetulinda usiku, umetuokoa na ajali ya mauti na kufa, umetuinua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi tunakuadhimisha Mfalme, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne na jeshi la mbingu za mbingu, tunakuinamia tukisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Ni asante kwa sababu ya rehema yako kwamba hatuangamii. Nasi tunajifunika na damu yako asubuhi na alfajiri ya leo, hata tukiungama na kutubu Mungu wetu, yamkini tumekutenda dhambi. Rehemu e Bwana, ukasamehe ikiwa tumefanya dhambi istahilio mauti. Achilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kutuonekania kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapokushukuru katika juma hili jipya, tunajifunika na damu ya Yesu. Tunaenda kuinunua wiki hii na kuilipia gharama kwa damu ya Yesu. Tunakataa maumivu ya kila namna, tunakataa ajali, balaa, mikosi na kisirani, tunakataa magonjwa na taarifa mbaya. Tunazifunika familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Tunakataa kila ajali za ardhi, ajali za anga, ajali za majini. Tunavunja manguvu ya mauti na maroho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo e Bwana, ninapowafunika watoto wako asubuhi ya leo, na neema yako ya kimbingu ikapate kuwafunika. Nasi tunaachilia damu ya Yesu juu ya wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wengine waliokata tamaa na kuvunjika moyo. Ruhusu damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunavunja maroho ya mauti ndani ya watu hawa, na achilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ikatembee katikati yao. Mwokozi wa ulimwengu, ninawaombea wale ambao wana appointment ya interview, wengine wana mipango mbalimbali, appointment mbalimbali za baraka katika maisha yao wiki hii. Ninaombea malango ya watoto wako ikapate kufunguka, hata wale ambao wanahitaji kulipwa na fedha zao zimecheleweshwa. Baba, ninavunja maroho ya kuchelewesha na kila roho nzito kwa damu ya Yesu. Ninakusihi vile vitu ambavyo vilikuwa vimekaa wiki hii vikaone milango ya baraka na roho ya wepesi, na watoto wako wakauone mkono wako. Naombea wote wenye kesi mahakamani katika wiki hii, e Bwana, ukawapiganie na nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nao. Uwabariki watoto wako, useme na kanisa lako. Tunamfunika kwa damu ya Yesu mwinjilisti Kasereka ambaye atasema na ujumbe na kwa ujumbe wa neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Wewe ni mwema, nasi tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Na mimi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team kwa kutuongoza vizuri katika sifa na ibada. Hebu tuwapigie makofi mengi kwa kazi kubwa na ya baraka ambayo wamefanya. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kwa njia ya redio, lakini wale wanaotufuata kwa njia ya TV online dunia nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Ninawakaribisha wote kabisa, na kabla sijamleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la ufalme asubuhi ya leo, ninatumia fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru wachungaji.
Hii ni neema ya ajabu. Na wachungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Kinyaha, Mchungaji Mari, wametoka mbali sana. Kipunguni B, mwingine ametoka Gongo la Mboto, lakini wameshafika hapa. Tungempigia Bwana makofi mengi kwa ajili ya kazi hii njema na ya baraka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na wakati ninaendelea kuzungumza, rekebisha maiki raka. Punga mkono pamoja nami. Haleluya. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru sana wachungaji wote kwa ujumla, kundi la wachungaji ambalo wanaendelea asubuhi ya leo na huduma ya pastoral care and counseling, huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji, na maombi maalum ya mtu mmoja mmoja na maombi binafsi, maombi ya ukombozi. Wachungaji hawa wataanza saa 2 asubuhi tena katika juma hili la pili mpaka saa 12 jioni. Wiki iliyopita zaidi ya watu 1000 karibu na 500 wamehudumiwa. Tunamshukuru Mungu sana, tungempigia Bwana makofi mengi. Na zaidi ya watu 10 wamepokelewa kutoka madhehebu mengine, lakini pia zaidi ya watu 5 wamebatizwa au wametoka kwenye Uislamu na upagani. Tungempigia Bwana makofi mengi. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu watu wengi wamempokea Yesu, na hata wengine walichoma uchawi wiki iliyopita hapa. Kwa hiyo tunaamini tena wiki hii ya baraka katika juma hili la kimisioni, kazi kubwa ya kimbingu itaendelea kufanyika. Naendelea kuwakaribisha watu wote ili waweze kuhudumiwa. Na wale ndugu zetu maofisa waandamizi, wale wanaosafa na alkoholi, zaidi ya watu 70 wamehudumiwa wiki iliyopita. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya retired officers. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Watoto wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji pamoja na maombi binafsi. Tena Mungu awabariki sana, na tuendelee kuwaombea wachungaji afya, lakini pia mkumbuke kuombea familia zao. Damu ya Yesu Kristo ifunike nyumba za hawa wachungaji, ili amani ya Kristo ikae katika nyumba zao, waendelee kumtumikia Bwana. Wangapi watawaombea hawa wachungaji? Hebu tumpigie Mungu vigelegele vya shangwe, na Mungu awabariki sana wachungaji, kazi yenu ni njema. Asubuhi ya leo ninatumia fursa hii kumleta kwenu na kumtambulisha mnenaji ambaye atasema katika juma hili zima, baada ya ndugu yetu na mtoto wetu na mtoto wangu James Kamera, Mwalimu James Kamera kumaliza zamu yake Ijumaa. Wiki hii tuna mhubiri, yeye ni wale miongoni mwa marafiki zetu tunaounganishwa na UEM, na anatokea kwenye sharika wa Rafiki na sisi, na mimi nimekwenda kwenye usharika wao kule Butembo, Mutiri, na hapa anatoka kabisa kwenye kanisa la Mchungaji Kalipi. Mchungaji Kalipi ndio pastor in charge, na alimuomba Mchungaji Kalipi anitumie mwinjilisti huyu, anaitwa Mwinjilisti Kasereka. Kwa hiyo natumia fursa hii kukukaribisha Mwinjilisti Kasereka kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Tumpigie Bwana makofi wakati Mwinjilisti Kasereka anapokuja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi zaidi. Karibu sana mwinjilisti, na Mungu akubariki, Mungu akutumie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya ya asubuhi. Ongea vizuri. Haleluya ya asubuhi. Shukrani kwa Bwana ambaye ametupatia neema hii kuwa kwenye mji. Kwa kweli safari ni ndefu, mchungaji amefika hapo. Safari iko ndefu, lakini neema ya Bwana tumefika. Asante. Nashukuru tena zaidi kwa kibali hiki mbele ya baba mchungaji, nasema asante.
Pia mchungaji Kalipi alisema muda nasimama ni wafikishie salamu zake, nazipokea. Basi tunakimbia nyuma ya muda, najua muda unaongea. Kwa hivi Biblia yangu ni Kiswahili ya Kongo, nayo ni maandiko hivi, utanifuatia. Nitasomea kwenye vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni ndani ya Zaburi, Zaburi sura yake ya 11, nitaanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Zaburi 11 mstari wake ama shairi lake ni la kwanza kufikia la 7. Biblia inaongea hivi: nimewekea Bwana kimbilio langu, namna gani mnasema na nafsi yangu, kimbia kama ndege kwa mlima wenu? Kwa sababu tazama, waovu wanakunja upinde, wanatayarisha mshale wao juu ya kamba, ili wapige gizani wale walio na moyo wa haki. Mstari wa 3, na pale njoo kuna ikala somo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki ataweza kufanya nini? Bwana ni ndani ya hekalu lake takatifu. Bwana kiti cha ufalme ni mbinguni. Macho yake yanatazama, kope zake zinajaribu wana wa wana. Bwana anajaribu wenye haki, lakini nafsi yake inachukia mwovu. Naye anayependa ukali, anayependa ukali. 6, akaonyeshea waovu mitego, moto wa kiberiti na upepo wa kuchoma zitakuwa fungu la kikombe chao. Sikiliza tena mstari wa 7 vizuri. Kwa sababu Bwana ni mwenye haki, anapenda haki. Wao walio haki wataona uso wake. Kitabu cha pili ni ndani ya Ayubu, Ayubu 3:8. Naona anzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Mashairi mafupi mafupi, utanifuata kwa usomi. Ayubu 3:8, tunaanzia shairi la kwanza hadi 10. Alafu Bwana akajibu Ayubu toka upepo wa kuzunguka akasema, ni nani huyu anayetia mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi funga viuno vyako kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. 4, ulikuwa wapi wakati nilipoweka misingi ya dunia? Uniambie kama ukiwa na ufahamu. 5, ni nani aliamuru vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Misingi yake ilifungwa juu ya nini? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni, wakati nyota za asubuhi walipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha? Au ni nani aliyefunga bahari kwa milango, wakati unapofurika kama kwamba umetoka tumboni, wakati unapofanya wingi kwa vazi lake na giza nzito kwa nguzo ya kuifunga. 10. Na kuingiza amri yangu na kuweka makomeo na milango. Amina. Naweza kupanda tena juu kidogo. Amina. Nina somo ambalo linaongea maneno mawili, na hili somo tutajaribu kulichambua tusikie nini Mungu anaongea. Kuna neno ambalo linasema juu ya msingi na kuna neno ambalo linasema juu ya haki. Ndiyo maana kichwa ya somo iko kama ulizo kwako na kwangu. Kama misingi inaharibika. Narudilia, kama misingi inaharibika, mwenye haki ataweza kufanya nini? Kwa lugha nyingine niongee, ni maprofesa wawili ambao wanakutana, wanaongea, wanaulizana. Profesa mmoja anaitwa msingi na profesa mwingine anaitwa haki. Unajua Anasema kama misingi ambayo tumeiwekea ili tusaidie kukaa imeanza kuharibika, mwenye anataka kuishi haki atafanya nini? Unajua siku hizi mimi ninaangalia kuna misingi kwenye familia, kuna misingi kwenye shule, na wakati mwingine shule hiyo chuo ndogo wanaipatia jina nzuri, shule la msingi. Wakati mwingine walinipatia niongee na walimu, nilipata ufunuo kuongea na wao, nikawauliza mawiki ambao wanabakia na watoto kwa mwaka. Siku zimepita, siwezi kukumbuka tena hesabu. Nikawauliza masaa. Huku kwetu shule wanaingia saa 2, wanatoka saa 7:30, wanabaki na mwalimu. Na jambo ambalo anaweka ni msingi, anaondoa ujinga ndani ya fahamu za mtoto. Na bahati mbaya upate mwalimu ambaye hata kuwekea msingi mzuri ndani ya mtoto kuna shida. Ndio maana hata shule, naomba unaangalia, unaenda kumwandika mtoto wako kwenye shule ana aina gani. Una ushuhuda mzuri wa walimu ambao wataweka msingi mzuri. Kuta mwalimu anakuja amelewa pombe mbele ya watoto, mfano gani? Kuta mwalimu anakuja anavuta sigara mbele ya watoto, mfano gani? Na kuta mwalimu wewe ambaye ulimtumia mtoto anataka kuanza kuongea naye amfanye mke wake. Lugha ya msingi, maana haya maneno mawili nitakuwa nikiyachambua, msingi na haki. Lakini msingi ndiyo mwanzo wa vitu vyote. Na ndani ya maisha, hata ndani ya kanisa, wachungaji ambao waliipata neema ya watu ambao walifika kuabudu nafasi ile, watu ambao walikuja wana misingi mizuri kutoka familia zao, kanisa lile litakuwa na ushuhuda nzuri. Msingi. Hata kuoa mke, pata neema na muoa mke ambaye misingi waliitengeneza vizuri, hey, takulea kama mfalme. Hata wewe mke nakutana na mwanaume ambaye misingi yake imekaa, imechorwa, imetengenezwa, utaitwa malkia. Lakini ukikutana na watu ambao misingi imeharibika, watakutatiza. Ndiyo maana huyo mwandishi wa Zaburi anaongea, anasema wasio haki wamejipanga gizani na mishale ili wawapige wanaoishi haki.
Maana haki ni gharama ambayo inanunua bei ghali. Na ukitaka kuishi haki kwa lugha ya Ayubu, simama kama mwanaume, funga mshipi wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki. Mlugha ingine haki anaongea na msingi, anamwambia wewe ndiye mwanzo wa kila kitu. Ukimtengeneza mtu unanisukumia yeye, nitembee na yeye, mie haki, kwa sababu msingi wake umekaa vizuri, na mimi haki nitamuelekeza. Ona hata nchi ambayo wafalme walipata neema ya kukaa kwenye misingi mizuri, hii misingi ikawaelekeza kwa haki. Nafika kwenye nchi unasema, hey, najua mimi ni Mkongo kabisa, nimezaliwa Kongo, naishi Kongo. Ni kweli nchi nzuri, tajiri kwa udongo, tajiri kwa dhahabu, lakini haki ametukimbia, ametushinda mbio. Tunajaribu na sisi kuweka mbio, anatushinda mbio. Maana ukipata mwendo wa haki utembee naye hatua kwa hatua, hey, kuna matokeo mazuri. Mpendwa katika Bwana, hiyo tu ni kama kuikalisha somo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki ana la kufanya, na maandiko yatatuonesha. Bwana akubariki. Amen. Karibu baba mchungaji.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Kasereka. Tunashukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo ya kwanza na asubuhi hii, na anafuata muda kweli kweli, na ametumia nafasi hii kwa ajili ya kulikalisha somo na somo limekaa vizuri. Kwa hiyo najua ya kwamba utapata nafasi ya baraka sana katika msingi huu wa baraka. Wangapi wamebarikiwa na Jehova? Wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe kabisa. Huyu ndugu ametubariki sana. Tuliwahi kuwa naye Kariakoo miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 5 hivi iliyopita, na ametubariki, amefanyika baraka. Ukimuona unamuona kama mwendo wa kawaida, lakini analiketisha somo na analikalisha na linakaa sawa sawa. Tungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Nataka usimame pale ulipo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, na ninaomba usimame pale ulipo. Tunataka kufanya maombi na kuomba kwa ajili yako. Hebu mwambie Bwana Yesu juu ya misingi, juu ya haki, Katika maisha yako, yale mambo ambayo unaona kimsingi hayajakaa vizuri, lakini mwambie Mungu katika somo hili, sema na moyo wangu, kuna ufunuo mkubwa ambao Mungu amekusudia kusema na maisha yetu. Inua mikono yako juu, hebu omba pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mwinjilisti Kasereka ambaye ametumia nafasi hii katika kuweka misingi ya somo hili, e Bwana, juu ya haki na misingi. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukamfunike mwinjilisti Kasereka na nguvu ya damu yako ya thamani, ili akapate kusema na kanisa, akaseme na ulimwengu waziwazi. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako hawa, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaomba juu ya haki na misingi, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, ikiwa kuna misingi yoyote mibovu ambayo imetesa maisha yetu, tunaitwaa damu ya Yesu Kristo na kuinyunyiza juu ya hiyo misingi kwa damu ya thamani. Badilishe mitazamo na fikra zetu, utufanye kuwa vyombo vyako vya sifa na utukufu wako ukapate kutufunika, e Bwana. Baba, ninaiombea siku hii ya leo, watoto wako wanapoondoka hapa kwenda makazini, kwenda mahali mahali, ninawafunika na damu ya Yesu. Wachungaji hawa wanaoingia kwenye kliniki za pastoral care and counseling, Baba, ninaomba ukapate kuwapigania, wajaze hekima na maarifa na ufahamu, wape utulivu wa nafsi zao, uwatumie kama vyombo vyako vya sifa, ili e Bwana wakapate kuwahudumia watu wako, wapakwe mafuta mabichi yavunjayo nira. Baba, ninaomba na kukusihi hata kwa ajili ya watoto wako ambao wanaondoka hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya redio, wengine wakiwa makazini saa hizi, wengine wakiwa njiani kuelekea kazini kwenye magari yao, wengine wakiwa mahali mahali dunia nzima. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninavunja maroho ya laana, tunakemea magonjwa ya kila namna, magonjwa ambayo shetani ameyaweka katika miili yao. Baba, ninavunja kila aina ya magonjwa, ninalaani kansa, ninasimama kinyume na magonjwa ya presha, kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo na familia. Baba, tunavunja manguvu ya mauti ndani ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya thamani. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Umependa kusema nasi asubuhi ya leo juu ya misingi, wakati wiki hii wanafunzi wa shule ya msingi wanapofanya mitihani yao. Baba, ninaziombea shule zote, naombea tena wanafunzi wote wa shule ya msingi wa darasa la 7 wanapofanya mitihani yao na wa darasa la 4, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Nasimama kinyume na maroho ya uharibifu yanayokwenda kupinga misingi, elimu ya msingi ya watoto hawa, manguvu ya giza, maroho ya mauti, laana za kila namna. Baba, tunavunja maroho ya kichawi katika mashule kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Ninawaombea wanafunzi wote kwa majina yao, hata wale waliotuma majina yao kwa njia ya simu, hata wale waliofika katika madhabahu siku ya jana, hata wale ambao hawakuweza kufanya hivyo, ninawataja madhabahuni pako. Mungu wa rehema, ukawahudumie, ukawafunike na damu yako ya thamani. Ubariki mitihani ya darasa la 7 ya shule ya msingi, ukaweke msingi wa elimu katika maisha yao. Wabariki watoto wako saa hii, e Bwana. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea. Ninaomba damu yako ya thamani ikinena mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu, uibariki kazi ya mikono yetu. Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka yetu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Washindi wote waliobarikiwa na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Basi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na asubuhi hii ya leo tunamshukuru Mungu tena katika juma hili jipya. Ni wakati mwema wa kuchukua sadaka yako nzuri na ya baraka. Chukua dhabihu na sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, na unapoelekea kazini, Mungu wa neema akutunze. Na ninaomba tena wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji na wanatusikiliza kwa njia ya redio, wachungaji wataanza saa 2 kamili huduma ya maombi ya mtu mmoja mmoja, maombi binafsi, deliverance pamoja na pastoral care and counseling. Usikose kufika katika ushauri na utunzaji kichungaji. Na Mungu awabariki, muwe na siku ya baraka, na misingi yenu mlioanzia nyumbani mwa Bwana, hii siku ina msingi ulio imara, na wiki hii ina msingi ulio imara, na mwende mkauone mkono wa Bwana. Washindi waseme amina kwa vigelegele kabisa. Mungu awabariki sana. Mwinjilisti Kasereka, tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kukalisha somo. Amen.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame. E Bwana, mbele ninaendelea. Mwalusi. E Bwana, kwa imani, E Bwana, unipa, E Bwana, uninue kwa imani, isima, E Bwana.
Kama kuna mtu yeyote anahitaji maombi kwa ajili ya wachungaji hawa, tafadhali wale ambao wanahitaji maombi tu binafsi, ungefika huko mbele na kupiga magoti na kuombewa kwa haraka.